Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kukushukuru tena kwa kunipa nafasi ya kufanya majumuisho ya mjadala kuhusu mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya Shule ya Sheria Tanzania wa mwaka 2024, The Law School of Tanzania Amendment Bill 2024. Jumla ya waheshimiwa wabunge watatu wamechangia mswada huu: Mheshimiwa Ole Kaita, mbunge wa Kiteto, Mheshimiwa Seif Khamis Said Gulamali wa Manonga na Mheshimiwa Godwin Kunambi, mbunge wa Mlimba. Mheshimiwa Spika, maoni yaliyotolewa na wachangiaji wa mswada huu ni muhimu sana katika kuendelea kuimarisha Shule ya Sheria Tanzania. Na kamati imefanya kazi kubwa katika kuboresha mswada huu. Kuhusu kutamkwa kwa rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika, jedwali la marekebisho ya serikali limefanya hivyo, na ningependa kufafanua kwamba toka mwanzo halikuwa lengo la serikali kumuondoa. Tulisema anaweza kuwa mjumbe yoyote wa governing board ya Tanganyika Law Society, tukiamini kwamba ukienda by construction rais yumo kwenye statutory interpretation. Lakini Mheshimiwa Spika, unapotunga sheria wakati mwingine clarity ni muhimu. Kwa nitaka niweke wazi kabisa, rais wa Tanganyika Law Society hakuwa ameondolewa, by construction alikuwemo, lakini tumeona tuliweke wazi, na ndio maana schedule of amendment sasa tumemtaja. Lakini kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, sasa tumeongeza badala ya kuwa mtiva au amidi wa kitivo cha sheria au shule ya sheria, sasa wamekuwa wawili. Mmoja atatoka kwenye kitivo au shule ya chuo cha umma na mwingine ama kwenye kitivo au shule ya chuo kikuu binafsi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo, naomba niliweke hivi. Dean au amidi au mtiva wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliwekwa sio tu kwa sababu nyingine, sibadili msimamo, lakini ningependa tuelewe katika mila, desturi na kunga za vyuo vikuu duniani, vyuo vikongwe vinapewa hiyo heshima sio kwa sababu vingine sio vyuo, vyote ni vyuo, lakini viko vyuo ambavyo kwa mila, desturi na kunga kwa Kilatini vinaitwa primus inter pares, first among equals. Kwa hiyo ningependa mijadala mingine inapokihusisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo au sasa shule kuu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kifahamike kuwa chenyewe ni primus inter pares, first among equals, na kwa kufanya hivyo hakidhalilishi kabisa vyuo vingine. Lakini ili kuondoa tashwishwi na ili kuondoa hofu tumeona tuweke hivi. Lakini Mheshimiwa Spika, nimelisema hili ili tujue mila na desturi, lakini kwa mujibu wa bunge hili, Mheshimiwa Spika, msimamo wa serikali ni huo. Tutakuwa sasa na wawili. Maoni mengine Mheshimiwa Spika, tumeyachukua yale ya jumla na naamini yatatusaidia kwa kadri tunavyoweza. Ni kweli kabisa Shule ya Sheria Tanzania tayari inatoa mafunzo kwa paralegals kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria, sura ya 21 ya sheria za Tanzania, na tayari Shule ya Sheria inatoa mafunzo kwa mawakili wa serikali kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwenye mambo ya usuluhishi na arbitration, na tayari pia inatoa mafunzo kwa niaba ya Tanganyika Law Society kwenye mambo ya CLE. Na wazo alilolitoa Mheshimiwa Kunambi la kuongeza wigo au kuongeza uga wa ambao watahusika na chuo hiko kuhusisha hao wengine ambao waliwataja, nalo litafikiriwa kwa sababu chuo hiki lengo lake ni hilo. Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yanalenga kuboresha sio tu mswada huu, hata masharti mengine ya sheria mama. Kwa ujumla, maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba suala la marekebisho ya sheria kwa lengo la kuboresha utekelezaji madhubuti wa sheria zilizopo linamhusu kila mmoja wetu katika bunge hili na ni jambo endelevu. Ndio maana kila mwaka serikali inakuja na mswada wa aina hii ili kuboresha masharti ya sheria zetu na kuzifanya ziendane na wakati. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Katibu.